Moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Na mimi ni Dayo Yusuf.
Mamilioni ya dola zilizotolewa kupambana na mlipuko wa Ebola nchini Sierra Leone hazijulikani zilipo. Rais wa zamani wa Gambia Yahya Jammeh atuhumiwa kujichotea mamilioni ya dola kabla ya kuondoka nchini humo. Vile vile katika matangazo haya tutakuwa na nyota huyu wa muziki akiserebuka moja kwa moja kutoka katika studio zetu za kisasa kabisa hapa Kampala.
Na katika habari za michezo siku huu, hakuna msisimko Kampala tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Ni baada ya Uganda Cranes kuondolewa kombe la mataifa ya Afrika mwishoni mwa wiki, lakini mashindano yanashika kasi, timu zikifuata robo fainali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo ya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda, katika ziara hii mahususi ya kuwa karibu kabisa na mashabiki wetu.
Na tutakuwa hapa kwa wiki nzima tukikuletea habari, maelezo, uchambuzi, burudani na michezo, bila kusahau maoni yako wewe mtazamaji wetu. Tukiwa hapa katika studio maridadi kabisa katika eneo la Umeme.
Na huu ni mwanzo tu Dayo, siku nyingine tutakuwa katika nchi nyingine na huenda ikawa katika mji unaoishi wewe. Karibu sana. Naam, tuanze na habari zetu sasa. Mabilioni ya fedha za serikali, dola hizo zilizotengwa kwa ajili ya mfuko wa kupambana na ugonjwa wa Ebola nchini Sierra Leone bado hazijulikani zilipo. Taarifa za kupotea kwa fedha hizo zilitolewa katika ripoti ya ukaguzi wa ndani miaka miwili iliyopita, lakini matumizi ya fedha hizo hayajajulikana. Magari ya dharura kwa wagonjwa hayajaletwa kutoka kule yalikolipiwa na wafanyakazi wa afya bado hawajalipwa stahili yao. Ililazimika kutafuta fedha za wafadhili wakati huo ili kufidia upungufu uliotokana na ufisadi wa fedha hizo. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Siku za giza wakati wa Ebola zilikwisha, lakini bado kuna madeni hayajalipwa. Hospitali ya serikali ya Kenema iliyoko mashariki mwa Sierra Leone ilikuwa mstari wa mbele kwa mapambano, lakini mfumo wa afya ulikuwa hafifu na haraka ikaelemewa. Hapa kulishuhudiwa kuchanganyikiwa kwa binadamu. Chumba cha muda cha maiti kilielemewa kiasi kwamba miili ya watu ililundikana kila mahali. Ndani kwenye kituo, kijana wa umri kama miaka 7 hivi aliingia hapa kama anayekwenda kunyongwa. Hakurudi tena. Robo ya wafanyakazi wa nchi nzima waliojitolea kukabiliana na janga hili walifia katika hospitali hii wakipambana na virusi. Lakini bado walilazimika kupambana tena kupata malipo yao. Picha hizi ni za matukio ya maandamano yaliyofanyika mwishoni mwa mwaka 2014. Wafanyakazi waliohatarisha maisha yao hawakulipwa posho zao kwa miezi kadhaa. Timu za mazishi zilikusanya maiti zenye kuambukiza kutoka kwenye chumba cha maiti na kuzilaza kwenye malango ya kuingilia hospitali. Andrew Bokari alishiriki maandamano na anasema hawakuwa na namna nyingine. Anasema hajalipwa karibu dola 800 za Kimarekani.
Nilikuwa nilipwe leons milioni 2 kwa mwezi, lakini nilipokea milioni 1.5 tu, na hii iliendelea kwa miezi 8, na wadai milioni 4, na sijasikia chochote kutoka kwao tangu wakati huo.
I been sign for 2 million, but I been receive 1 million 500. This continued for 8 months. What they hold me now, they hold me now, they hold me backlog now 4 million They don't give me back. When I me your money. And I don't get any
Na wengi wengine waliokuwa mstari wa mbele wako katika hali hiyo. Ukaguzi wa fedha wa ndani wa mfuko wa fedha za Ebola nchini Sierra Leone unaonyesha kuwa kiasi cha dola milioni 4 za malipo ya mazingira hatari kwa wafanyakazi wa afya hazijulikani ziliko. Magari ya wagonjwa ya dharura ya zamani yamejaa vumbi na mapya yaliyolipiwa tayari hayajaletwa mpaka leo. Wananchi walikasirishwa na matokeo ya ripoti hii. Ina maelezo ya kina ya matumizi mabaya ya fedha zilizolengwa kupambana na ugonjwa.
Millions of dollars were not actually explained how they were utilized. And at this point in time, a good portion of those monies, we are yet to know what has been done about it.
Hajaelezewa ni kwa namna gani mamilioni ya dola hizi zilivyotumika, na mpaka wakati huu hatujajua nini kilitokea kuhusu fedha hizi. Zinatakiwa kurejeshwa na kodi yake ilipwe.
Because we're expecting a situation wherein monies are to be refunded.
Alhassan Komekai aliugua Ebola Septemba 2014 wakati mlipuko uko juu. Wakati huu fedha zilikuwa zimetolewa na vifaa na mahitaji yalitakiwa yawe yamewafikia wanaopambana na ugonjwa, lakini anasema bado hali ilikuwa haivumiliki.
We are treated like any African dogs.
Wanatufanya kama mbwa wa Kiafrika tu. Wakunga walikuwa hawatoshi wakati huo kwa sababu walihofu wenzao walikuwa wanakufa na walikuwa hawapati vifaa vya kutosha vya kinga.
Licha ya hatua kidogo kuchukuliwa kwa miaka miwili, serikali inasisitiza kuwa inalishughulikia suala hili kwa makini.
This is not a
Huu si wakati wa kuja na kusema nani yuko sahihi na nani amekosea. Ni wakati wa kulitatua hili na kupambana na rushwa, kwa sababu kwetu unaweza kuleta miundombinu yote ya maendeleo, lakini kukiwa na rushwa tu tunakuwa na wasiwasi kuhusu hilo.
Yeyote anaweza kulaumiwa kwa matumizi mabaya haya ya fedha, lakini madhara yake hayana mithili. Karibu raia 4,000 wa Sierra Leone walikufa wakati wa mlipuko wa Ebola. Si rahisi kusema ni wangapi, lakini ni wazi maisha ya wengi yangeokolewa ikiwa mamilioni ya dola hayangekuwa yametumika vibaya au hata kuibiwa. Hakuna kinachoweza kuwafariji maelfu ya familia zilizopoteza ndugu zao, na haijulikani ikiwa waliohusika na upotevu huu wa fedha watawajibishwa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, taarifa ya fedha hizo zilizopotea nchini Sierra Leone za kupambana na Ebola. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Recep Tayyip Erdogan amekutana na Rais wa Tanzania John Magufuli mjini Dar es Salaam wakati akianza ziara yake, ambapo pia atatembelea Msumbiji na Madagascar. Kiongozi huyo wa Uturuki anatarajia kufunga shule 11 ambazo zinahusishwa na Imamu Fethullah Gulen aliyeshutumiwa na Uturuki kwa madai ya kuhusishwa na jaribio la mapinduzi yaliyoshindikana mwaka uliopita. Juhudi za hivi karibuni kabisa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria zimekuwa zikiendelea nchini Kazakhstan. Kwa mara ya kwanza Urusi, Uturuki na Iran ndio ziliitisha mazungumzo hayo, na kwa mara ya kwanza wawakilishi wa makundi makuu ya waasi yanayoongoza ujumbe wa upinzani yameshiriki. China imesema kuwa uamuzi wa kufutilia mbali sera yake ya mtoto mmoja umesababisha kuzaliwa kwa watoto milioni 1.3 zaidi mwaka uliopita wa 2016 ikilinganishwa na mwaka 2015. Idadi hii ni kubwa zaidi ya kuzaliwa kwa watoto tangu mwaka 2000. Na mshauri maalum wa rais wa Gambia Adama Barrow amesema zaidi ya dola za Marekani milioni 11 katika hazina ya serikali hazijulikani zilipo, na hii ni baada ya kuondoka madarakani kwa Yahya Jammeh aliongoza nchi hiyo kwa muda wa miaka 22. Rais Barrow bado yuko nchini Senegal na haijulikani lini atarudi Gambia na kuanza kazi. Yahya Jammeh aliondoka nchini Gambia baada ya kushurutishwa na viongozi kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi. Beryl Munoko ana maelezo zaidi.
Kwa mara ya kwanza raia wa Gambia wamesherehekea mabadiliko ya utawala wa urais kwa amani ndani ya nusu karne. Walikusanyika katika lango la ikulu, utawala mpya ukianza kushika hatamu. Umati ulikaribisha wanajeshi wa kigeni, kikosi cha kikanda kilichoongozwa na nchi jirani ya Senegal. Tishio kuingilia kijeshi lilisaidia kumwondoa rais aliyekataa kukubali matokeo ya kushindwa uchaguzi. Sasa watasaidia kuimarisha usalama katika kipindi hiki cha mpito. Saa 24 zilizopita baada ya kushurutishwa na viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Afrika, Jammeh hatimaye aliwasili katika uwanja wa ndege ili kuondoka Gambia. Na alipanda ndege iliyompeleka atakapoita nyumbani nchini Equatorial Guinea. Lakini kuna wasiwasi kuhusu kiwango cha fedha alizochukua, na iliibua hisia kwa wale waliokuwa wakimwaga. Yahya Jammeh bado ana wafuasi wengi, lakini hawakumwezesha kushinda uchaguzi.
What he did is the best thing for the country.
Alichokifanya ni jambo muhimu sana kwa nchi hii na tunamshukuru kwa uamuzi huu. Tunakushukuru sana Rais Yahya Jammeh kwa kuondoka madarakani bila umwagaji damu.
Going out without bloodshed.
Huku rais wa zamani akiwa ameondoka, pilkapilka za shughuli zimerejea mitaani baada ya watu kukimbia wakihofia mapigano. Na kuna bidhaa moja ya kipekee katika soko. Wangefungwa jela kwa kuuza hizi wiki iliyopita. Mwanamuziki Silky Chris na wenzake waliwakwepa polisi walipokuwa wakiandika ujumbe kwenye ukuta.
That was really, really, really unsafe.
Hapakuwa na usalama kabisa, na kama ningekamatwa ningekuwa miongoni mwa watu walioteswa au kuuawa au nimepotea.
And then, like, if at all I was caught, I was gonna be one of those people that have been tortured or killed or missing and all that.
Lakini mimi na wenzangu hatukujali kuhusu haya yote.
But then I and my team didn't care about that.
Tulitaka tu kuwanasua raia wenzetu.
We just wanted to free our people.
Rais Adama Barrow bado yupo nchini Senegal. Anasema atarejea nchini Gambia akihakikishiwa usalama wake. Raia waliokuwa wamekimbilia nchi jirani wanarejea nyumbani. Beryl Munoko, BBC.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda. Niko na wakazi, baadhi ya wakazi wa Kampala. Mambo vipi? Vipi? Yeah, wanazungumza Kiswahili sasa. Hii ni London. Hii ni Kampala. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka Kampala. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Fedha za serikali, mamilioni ya dola zilizotengwa kwa ajili ya mfuko wa kupambana na ugonjwa wa Ebola nchini Sierra Leone hazijulikani zilipo. Ripoti ya ukaguzi wa nchini humo ya miaka miwili iliyopita imefichua hali hiyo, lakini matumizi ya fedha hizo hayajajulikana. Magari ya wagonjwa hayajaletwa na wafanyakazi wa afya bado hawajalipwa mishahara yao. Rais mpya wa Gambia Adama Barrow ameiambia BBC kwamba atabadilisha jina na tabia ya shughuli ya idara ya kitaifa ya ujasusi ambayo imelaumiwa sana kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa utawala wa Yahya Jammeh. Mmoja wa washauri wa Bwana Barrow amemshutumu Bwana Jammeh kwa kupora fedha za umma zaidi ya dola milioni 11 kabla ya kuondoka. Naam, tumekwisha kudokeza kwa nini tuko hapa Uganda. Hii ni hatua ya kihistoria kabisa kwa kipindi kama hiki kutangazwa moja kwa moja nje ya studio zetu za kawaida jijini London. Tutakuwa hapa kwa wiki nzima, na Waswahili wanasema huwezi kwenda mahala bila ya kuzungumza na wenyeji, na mwenyeji wetu hapa Kampala ni Siraj Kalyango ambaye ndio mkuu wa ofisi yetu ya hapa Kampala. Siraj, wakazi wa Kampala na pengine wananchi wa Uganda wamepokea vipi ujio wetu huu?
Salim, bila shaka wananchi wamefurahi kuona kwamba kwa mara ya kwanza mnaleta matangazo kwa wananchi, sio kama ilivyokuwa kabla kwamba mnatoa kwa wananchi mnapeleka, lakini sasa mnaleta hapa. Bila shaka hii imeleta changamoto na chachu kwa wananchi wa Uganda, hasa hasa ambao Kiswahili ndo kidogo kinaanza kukua. Kwa hivyo hii itakuwa ndio mwanzo wa kuendeleza Kiswahili na nchi na watu kuweza kufurahia matangazo ya BBC kama ilivyokuwa, lakini sasa itakuwa ni muhimu zaidi ili waweze kuendelea kuona kwamba Kiswahili kinakwenda mbele.
Umezungumza swala la Kiswahili hapo na nilikuja hapa miaka karibu 10 iliyopita, 7 8 hivi. Lakini sasa hivi nakuta watu wanazungumza zaidi Kiswahili ukilinganisha labda pengine na miaka mingi iliyopita. Kitu gani kinabadilika?
Mwelekeo wa watu unaanza kubadilika kutokana na kile ambacho kinaendelea. Unajua kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio hiyo imezinduliwa tena, na nchi moja tu Uganda nao inaonekana kwamba kidogo inabaki nyuma. Nchi jirani ambazo zimezunguka Tanzania, Rwanda, Kenya, Kiswahili kinaendelea mbele. Kwa hivyo wanaona kwamba kazi na kuweza jumuiya ndio hiyo, Kiswahili lazima kije juu na vijana wanaanza kuendelea kujifunza Kiswahili, ndio maana Kiswahili kinazidi kuendelea hatua kwa hatua.
Asante sana Siraj Kalyango, tumefurahi mmetukaribisha hapa kwa wema kabisa na sijui niseme nini bwana.
Karibu, karibu.
Samaki nimefurahia sana. Naam, shukran sana. Huyo ni Siraj Kalyango ambaye ni mkuu wa ofisi yetu ya hapa Kampala. Tukiendelea na taarifa zetu, kutazama ndege au kuangalia ndege hawa wanaoruka, huwezi kudhani kama ni jambo la kusisimua sana, lakini aina hii ya utalii wa kuangalia ndege unaingizia fedha nyingi nchi za Ulaya na Marekani. Tunazungumzia mabilioni ya dola. Na sasa Uganda hapa ikiwa na aina nyingi za ndege imeamka na kutaka isipitwe na fursa hii. Mwandishi wetu Sammy Awami alikwenda Entebbe na kutuandalia taarifa hii.
Asubuhi na mapema, Safari ya kuwatafuta ndege inaanza. Eneo hili la Mabamba katika mwambao wa Ziwa Victoria nchini Uganda ni maarufu sana kwa aina kede kede za ndege. Kuangalia tu ndege kwa wengi wetu si jambo la kusisimua kusema ukweli, lakini amini usiamini, watalii wanasafiri kutoka Marekani na Ulaya kuja kuangalia tu ndege.
Okay, my name's Sarah. I think here are many species
Nadhani hapa kuna aina mbalimbali za ndege wakiwa sehemu moja.
so the variety is very good.
Inapendeza sana.
Na kwa bahati nzuri, mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Ndege huyu korongo nyangumi, au kwa lugha ya kigeni anajulikana kama shoebill, ndiye ndege anayetafutwa sana na watalii wengi wanaokuja kufanya utalii huu wa kuangalia ndege. Kwanza kwa sababu yupo hatarini kupotea, lakini tabia zake kama vile miondoko ya pole pole na uwezo wa kusimama mahali pamoja na kuganda kama sanamu kwa muda mrefu vinawavutia watalii wengi sana. Mitumbwi yote hii unaona imesimama na watu wanatoa darubini zao na kamera zao kwa sababu ndege ambaye wamelipa maelfu ya dola kusafiri kutoka walikotoka ameonekana katika eneo hili. Aina hii ya utalii inatengeneza mabilioni ya pesa kwa nchi kama Marekani, na sasa Uganda inajipanga kuhakikisha haipotezi fursa hii. Na kikundi hiki cha wanawake kiitwacho Uganda Women Birders Club kipo mstari wa mbele kuchangamkia fursa hii wakiwa kama waongoza watalii. Lakini Herbert ndiye anayeongoza changamoto ya kuwatia moyo wanawake waingie katika shughuli hii.
Najua hii wanawake hawa ni watu kubwa sana kwa economy. Ni wamama watu yote, kitu wanafanya, ukifundisha mama kila kitu ya conservation, atafundisha mtoto yake, atafundisha bwana yake.
Matumaini ni kwamba wakati uchumi wa Uganda unapaa kupitia utalii wa kuangalia ndege, basi upae na makundi yote katika jamii. Sammy Awami, BBC, Entebbe, Uganda.
Naam, na sasa tutizame mlichotuandikia kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tumepokea ujumbe mwingi sana tulivyoambia kwamba tuko hapa Kampala. Bigirimana Said wa Rumonge, Burundi anasema mko wa kwanza kwa ubunifu ukilinganisha na vyombo vingine vya habari vya kimataifa. Asante sana. Unasema wakati dira zinajaa kushinda hata wakati wa vipindi vya soka. Unasema watu kutizama dira wanajaa kuliko hata wakitizama soka. Wilson anasema tunahitaji matangazo ya BBC Swahili kwa saa 24 wakati wowote mtu apate huduma yenu, kwa maana wengi wamefeli kutupasha habari. Na Lama Bakari, asante sana kwa wewe kutuandikia vile vile. Unasema hii ni zaidi ya poa, maana ni njia bora ya upashanaji habari. BBC big up, hakuna cha kuongeza, mpo juu, hakuna wa kuwafikia. Asante sana kwa ujumbe wako huu, na tunaweza kuendelea kuzungumza kuhusiana na ziara yetu hii ambayo tuko mjini Kampala, na tukiwa tunatizama maoni ya watu kuhusiana na kipindi chetu hiki. Tuzungumze sasa na Mariam Birungi. Yeye ni Mganda lakini ni mkazi wa Afrika Mashariki. Mariam, kitu ambacho kilinivutia sana mpaka tukakualika kwenye kipindi chetu ni Kiswahili chako safi. Umejifunza wapi?
Kusema kweli mimi Kiswahili nimejifunza, nimelelewa Kenya. Mimi nimezaliwa Fort Portal.
Una Kiswahili cha pwani hivi?
Mimi ni mzaliwa Fort Portal, lakini nimelelewa Kenya. Wazazi wangu toka utotoni. Nimekuja wajua, Waswahili wanasema nyumbani nyumbani. Lazima nirudi nyumbani, nifanye kazi nyumbani. Hata wengi mara nyingi kweli wanasema labda mimi ni Mkenya, waamini kweli nimezaliwa hapa. Lakini Kiswahili nimejifunza Kenya.
Na unapozungumza hapa watu wanahamasika, wanataka kuja kukifahamu zaidi.
Tuna matatizo moja tuko nayo Waganda ni moja. Wanasema Kiswahili ni lugha ya wezi. Hawana ile nasema interest.
Kweli.
Wengi wao hawana kabisa. Wengi hawana ile ya kusema.
Lakini hiyo ilikuwa ni dhana pengine ya miaka mingi. Katika kizazi kipya hiki watoto vijana hawajaanza kubadilisha mtazamo huo.
Si vile, kusema kweli si vile. Manake Kiswahili kiko shuleni wanafunza, lakini wengi hawana moyo. Sasa hii ndio matatizo tuko naye sana.
Na mimi kama ni mgeni hapa Kampala, tuzungumzie sasa maisha ya kawaida. Kitu gani ambacho kitaniambia sasa niko Kampala?
Maisha ya kawaida.
Sasa
Ikiwa ni chakula, mavazi, burudani.
labda kwa mavazi, lakini siku hizi unajua watu wanavaa Kiingereza.
Hujavaa Kiingereza lakini.
Kiingereza. Mimi sija Okay, mimi nimevaa Kiafrika. Napenda sana mavazi ya Kiafrika, you know. Lakini watu wengi siku hizi wanavaa Kiingereza. Labda hii kinyumbani, labda kama kuna harusi nini, ndio unaona watu angalau heka heka wanavaa ile kinyumbani, lakini watu wengi siku hizi wanavaa Kiingereza sana.
Nashukuru sana Mariam Birungi kwa kuja kwenye kipindi chetu cha Dira ya Dunia na kutukaribisha kusema kweli Kampala.
Asante. Asante.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo ya moja kwa moja kutoka Kampala, Uganda. Jina langu ni Salim Kikeke. Muda si mrefu tutaungana na Dayo Yusuf kwa ajili ya habari za michezo. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, moja kwa moja kutoka jijini Kampala, Uganda. Mimi ni Salim Kikeke na sasa tuende kwake Dayo Yusuf kwa ajili ya habari za michezo. Dayo, karibu sana.
Asante sana Salim. Naam, na tuanzie michuano ya kombe la mataifa ya Afrika huko Gabon, na tayari tunafahamu mojawapo ya robo fainali itakutanisha Cameroon na Senegal siku ya Jumamosi mjini Franceville. Lakini hapa mjini Kampala, Uganda, hakuna tena msisimko uliokuwepo tangu mwanzo wa mashindano hayo. Ni kwa sababu watoto wa nyumbani Uganda Cranes waliokuwa wanashiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha karibu miaka 40 waliondolewa mwishoni mwishoni pale. Waliondolewa baada ya kupoteza mechi yao ya pili dhidi ya Misri walipofungwa bao 1-0. Tayari walikuwa wamefungwa na Ghana mechi yao ya ufunguzi bao 1-0. Mechi yao dhidi ya Mali baadaye wiki hii haitabadilisha chochote, wameshaondolewa, lakini wanayo fahari. Senegal na Burkina Faso wameshajikatia tikiti ya robo fainali. Tuungane na mwenzetu Yves Bucyana ambaye yuko Gabon kwa maelezo zaidi kuhusu mechi za usiku huu.
Leo Tunisia inacheza na timu ya Zimbabwe katika uwanja huu wa mjini Libreville. Tunisia inahitaji kushinda mechi hii ili kupata tiketi ya kuingia katika robo fainali. Katika mechi nyingine katika kundi hili la pili, timu ya Senegal ambayo tayari imekwisha pata tiketi yake inacheza na timu ya Algeria. Algeria inatakiwa kushinda mechi hiyo na kusubiri matokeo ya timu ya Tunisia na Zimbabwe ili kuangalia kama inaweza kupata tiketi ya kuingia katika robo fainali. Hapo kesho zitachezwa mechi za kundi la tatu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Port-Gentil itachuana na timu ya Togo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari ina alama 4 na inahitaji kushinda mechi hiyo ili kufuzu katika robo fainali. Katika kundi hilo timu ya Morocco itachuana vikali na timu ya Ivory Coast, bingwa mtetezi. Morocco tayari ina alama 3, inatakiwa kushinda ama kutoka sare kwa sababu bingwa mtetezi Ivory Coast ina alama 2 peke yake na inatakiwa kushinda ili kufuzu katika robo fainali.
Asante sana Ive, na ni hayo kwa michezo. Nimpishe sasa Salim tena na wasanii wako.
Naam, niko upande wa huku. Asante sana Dayo na mashabiki pamoja na Cindy ambaye ni atatuimbia usiku huu. Mambo vipi poa? Mashabiki wa Kampala hao. Cindy, haraka haraka kabisa, muda unatupa mkono. Nyimbo zako huwa unaimba kuhusiana na nini?
Maisha yangu ama watu karibu nami kama dada zangu, ndugu na warafiki.
Na Kiswahili chako sio kibaya kabisa.
Asante.
Muda unatupa mkono. Cindy atatuimbia wimbo maarufu kabisa kwa ajili ya kuingia Kampala, na tutakuwa na wasanii wengine kadha wa kadha tunavyokwenda katika wiki hii. Mimi ni Salim Kikeke kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo haya na kutakia usiku mwema, alamsiki. Lakini tuondoke na Cindy kwa staili yake ya?
Jam it again. His selector bring it back again. Me say, jam it again. Tell that DJ cut them walk on one slow. Hey, jam it again. His selector bring it back again. Me say, jam it again. Tell that DJ. Hey. Come see the way I run this city. Why every man wanna bounce this booty? I make you stay a long time, no quickie. So come see me, babe. Come see me. Come see the way I run this city. Why every man wanna bounce this booty? I make you stay a long time, no quickie. So come see me, babe. Come see me. Jagukulaga byotalabangako. Kuzinira amazina gotazinangako gwe. Na zino style tozigezangako. N'ebyenfumba baby tobiryangako.
Nina omukwano nina guserera buserezi simsimsima ate tolwayo baby tonumya teri yali kwagalanga eh. Nina omukwano nina guserera buserezi simsimsima ate tolwayo baby tonumya teri yali kwagalanga Cinderella. Come see the way you run this city, where every man wanna bounce this booty. I make a stay and no quickie. So come see me, babe, come see me. Come see the way I run this city. Now everybody wanna bounce this booty. I make a stay and no quickie. So come see me, babe, come see me. Johnny kuoneshe na nikupera. Acha mchezo.